Sasa karibu chini ya dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Familia moja kutoka mji wa Kambu ulioko katika kaunti ya Makueni inalilia haki baada ya mtoto wa umri wa mwaka mmoja unusu ama na miezi 6 kufariki dunia katika kituo cha polisi cha Kambu kwa njia ya kutatanisha. Zipora Muteti, mamake mwenda zake Alex Mutuku Mutunga aliyekamatwa mnamo Jumatano wiki hii baada ya vuta ni kuvute baina yake na mteja aliyekuwa amemkopesha bidhaa fulani kutoka kwa duka lake. Anaeleza kwa maafisa wa polisi waliomkamata walikataa kumpa nafasi ya kumpeleka mtoto wake katika hospitali baada ya kuwaelezea kuwa mtoto huyo alikuwa mgonjwa.
Cyrus aliingia kwa duka yangu, nilikuwa nimeketi, akanishika mkono, akanislap hivi, akaniambia beba huyu kitu inaita mtoto. Nikabeba mtoto. Kubeba mtoto nikamwambia narudi kwa nyumba kuchukua zile madawa ziko pale zenye nilipewa the last night, that is 28 on Tuesday 2024 May. Akaniambia hiyo ni ujinga, tunajua bwanako anaitwa Shadrack Kamau na ako na majini na tumeambiwa ndio inakulanga huyu mtoto hata wewe. Mimi nikamwambia ni sawa, sikatai kwenda station. Unanipea ruhusa nipeleke mtoto Makindu? Akaniambia kumbafu wewe. Akarusha tena makofi hivi, mimi nikainama ikaendea mtoto. Akarusha ingine nikainama ikaendea mtoto. Akanirudisha na mtoto hapo nje, akanipiga silabu mbili ambapo mtoto alikuwa anainua mikono hivi anizuia akilia. Akapiga kofi sikafika mtoto kwa masikio. Nikamwambia mtoto amefariki. Akaniambia, akashtuka akasema ni ukweli. Wacha nipigie Inspector Lama, ndio alisema usifunguliwe. Lama ndivyo alikuja akanifungulia na akanifukuza station na mtoto without an officer, na ilikuwa usiku without any sikuakambaniwa na mtu, na majirani walikuwa wamekuja wamezuiliwa kuingia, ndiposa niliwapata nje ya geti, tukatoka mpaka tukaenda Kambu.
Ya kugundua kuwa mtoto amefariki, sababu ya kifo hailikuwa haiko wazi kabisa, so tunangojea ifanywe hiyo autopsy ambayo itakuwa very comprehensive. Hiyo ndio itatuambia sababu ya kifo ya mtoto.
Kwingineko.